Mwezi wa tatu ule ukamaliza, yani akanipa zile zile 20,000. Yani akaniambia, yani pesa zako mimi nakuwekea. Nikamwambia, sikiliza dada, nami kuweka pesa najua, kwani wanifanyia hivi? Yani tumeelewana mwisho wa mwezi unipe, kwa sababu nilichokuambia ikifika mwisho wa mwezi dada unipe pesa. Yani na ndugu zangu mimi angalau niwape chochote. Yule mdada mume alikuwa hayupo, mume alikuwa kwa bara kufanya kazi jeshi. Yani yule mdada alichonifanyia yani sitokisahau. Akanifukuza kwanza. Aliponifukuza nikaondoka. Badala ya kuondoka kaniambia yani nimeiba pesa, nimemwibia yani milioni 3 ndani kaziweka. Yani kaniambia nimechukua simu mbili kubwa, yani kanambia nimewatilia dawa kwenye maji. Yani kwanza mimi nilikuwa sijui, nipo nyumbani, yani yashtukizia, yani wamekuja polisi kuja yani yale polisi, Mungu kajalia mimi nipo, nilikuwa sijaondoka. Ndio yeye akaniambia dada, kuna wageni. Wageni, nikatoka. Nilipotoka yani naambiwa niko chini ya ulinzi, yani nikachukuliwa, lakini hakunijali wala nini, yani wakaniongoza mpaka kituo cha polisi. Nilipofika kituo cha polisi nasoma mashtaka yangu hayo hapo.
Kituo gani?
Hmm?
Kituo gani?
Kituo gani? Kituo cha Mwera. Mtihani, kwa sababu yule mdada alikuwa anakaa Mwera. Yani nilichoka, nilishindwa nijibu nini. Yani mimi pale ni kumwomba Mungu, Mungu anisaidie, yani anisaidie, anipe ujasiri wa kujitetea katika ile janga. Yani hapa kama sijawa na ujasiri, yani nafungwa bila hatia.